Sielewi. Hebu tulia wewe. Hata shobo mikazo zio. Oa, hebu nivulie sweta hilo. Ge kwanza sweta. Mchungaji.
Ili ni vazi koti na kuvulia.
Vipi mchungaji? Paspoti. Eh?
Ndio maana Bwana akasema nitawatupeni katika majaribu, nanyi mtaweza kujitetea kupitia jina langu.
Bwana wewe unamjua bwana wewe. Janja mzingua hizi kazi sisi tunaseti mchongo afu madogo janja wanakuwa wanaleta sisi.
Kuelekeza kila siku madogo ya mambo.
Oa vipi hapa madogo janja? Oa eh.
Mwanangu safi.
Vipi mdogo wetu? Inuka basi vipi wewe?
Oa. Kwani kontaa wa hiki kijiwe ni nani?
Oa eh. Oa ina maana mjaona kilichotokea au vipi?
Ah, babu. Sisi tumeona wenyewe mnapangilia tikeli pale.
Au dharau wadogo janja? Eh? Oa dogo Suma.
Tukasema ngoja tuwake.
Unaona kabisa mtu anazingua afu unatoa tu macho.
Tula kwanza babu.
Unapanga nini wewe?
Oa tula basi.
Oa tulia wewe afu unapoongea usiongee. Oa na kusizi.
Sasa leo nataka oa faza.
Hebu shuka.
Hawa nataka tuonyeshe ukenge.
Unasemaje?
Sasa leo tunawasalandia wenyewe.
Oa amini kwamba oa.
Tula babu. Nyie si mnaona sisi tunafanya kazi za kiwake.
Hapo dogo nilikuona sokoni unapilika pilika.
Zetu mwanangu.
Baadaye mnakuja kutugongea hodi.
Nilikuona sokoni.
Ah, hapana hapana mwanangu.
Tulia wewe, oa wewe.
Ah, hiyo sio babu.
Dogo dharau mdogo wangu.
Ah, babu, hiyo sio bwana.
Alafu tembea.
Oa wewe shuka chini.
Tembea. Oa tembea.
Shuka chini.
Tembea basi.
Mtu jisaule mwenyewe.
Nyie si mnaleta mambo ya kiwake, mnaona sisi tunafanya kazi.
Jisaule. Dogo janja hii.
Hapo baadaye mnakuja ona rosto kuna leki.
Leta dharau nyinyi.
Nyie mnamdharau sana. Sisi tunafuata vagi, nyie mnakuja tu mnakaa tu hapo.
Inuka tembea.
Toka. Tembea basi.
Tembea.
Para wewe.
Oa hawa madogo janja miausho mwanangu.
Wadogo wake hapo. Muda wote anakuja yenyewe ndo ana rosto tunawazingatia.
Hiki dogoli sema safi nitakipushishi ngapi hapa? Mimi sijana toka asubuhi mwanangu. Hapa yenyewe sielewi. Tu tukapiga manjeko kwa Masanga hapo kati.
Njoo.
Mimi sielewi mwanangu toka asubuhi afu madogo janja kumbe wana vidusu wamevipigilia. Tuondoke hivi mwanangu. Sema madogo janja ameleta dharau mwanangu.
Sawa.
Wengine tunakataa hata maskani au
Mtaa wa kati, mtaa wa kati, mtaa wa kati.
Unajua switi, nimeona sasa nije nikupe hata kidogo, kwa sababu leo biashara imekuwa ngumu. Sasa inatakiwa ni kidogo kilichopatikana nikupe na wewe nikabebe na mali kabiashara kasonge.
Mm. Eh, kweli.
Naomba shika kwanza hii. Hii shilingi ngapi hii?
Sasa unanipaje mimi 300?
Sasa sina kuongezea wajameni.
Nipatie hizi bwana na wewe. Baby na wewe. Wewe na
Ila huyu.
hizi mimi nazitaka. Embo hiyo 300 hii nitanunua kibiriti.
Sasa we
Nakupikia mume wangu unakula. Huyu unakuja kula vizuri.
mimi jameni.
Vitamu. Wewe si unanijua mimi mke wako kwa kupika baby. Nitakuletea kazini kwako. Umesikia baby wangu? Eh? Bas bye.
Nani matunda kule yameisha sasa.
Mwa, mwa. Matunda yamfanyaje na wewe bwana?
Aya, sasa ngoja nikwambie.
Eh, naambie baby wangu.
Mbona mimi naomba kila siku niingie hata ndani mwenu unanikatalia kwa sababu gani?
Utakuja kesho mpenzi wangu. Yaani kesho yani ndio utakuja kwa sababu
Alafu kama wewe unanicheat mimi sipendi.
mimi sijawahi kukuchiti mimi na wewe tena.
Aya.
Kwani wewe hujui kwamba mimi
Mimi sinaona unasuka hivi vinywele, nani anayekupa hela? Eh?
sasa si kama hizi wewe umeshanipatia. Nawekeza mpenzi wangu, yaani nawekeza. Mwisho wa siku tuwe na genge kubwa.
Tatizo wewe ni wewe una mambo ya ajabu. Mimi nikikwambia nije hata mara moja tu nilale siku moja, unanikatalia kwa nini sasa?
Utakuja tu bebe wangu, hata usijali.
Haya basi, wacha tu niende tu gengeni. Maana hapa nitaka niende sokoni sasa basi tu wacha ni uje baadaye jioni.
Bye eh. Mwa. Ah, karibu. Takuja bebe wangu, usijali.
Haya. Aka kama mwanamke aka, mbona kama kananipiga sasa?
Halo, ndizi hapa ndizi bwana.
Baba, vipi?
Safi bwana.
Habari ya masiku?
Ah, njema kabisa. Habari za kazi bwana?
Kwa kweli. Unataka sasa za kuiva kabisa?
Ah, zilizoiva vizuri eh.
Ah, sasa wewe.
Eh.
Ni mbili eh.
Mbili eh.
Aweja sana mwanangu.
Eh.
Vipi lakini naona uko kwenye mamishughuliko.
Ah, nipo kazini mjomba. Nashughulika mjomba.
Mambo yanaenda kabisa.
Nashukuru sana.
Baba mwameja sana.
Haya, asante bwana. Haya.
Sasa huyu mtehe anatembeza maturubai.
uelewi au si? Usiwaze mdogo wangu tena.
Karibu.
Oya ngosha.
Sema mwadera sana.
Mwadera. Vipi wewe?
Ah, safi.
Kama kaa kula ndizi.
Karibu kabisa. Ni hela ndogo kabisa.
Hela ndogo kabisa.
Unaweza ukaangalia na huku kwa sababu mabidhaa ni kama ametapakaa. Kuna haya madude kabisa, haya ni makubwa kabisa, nauza 8,000.
Haya madude bei gani haya? Ngosha mbona unauza bei
Ngoja bwana
Kuna haka
kubwa sana
tuanze
kidogo.
Ngosha?
sukuma.
Nisikilize baba, mimi niko kazini.
Ngosha una ndizi tamu sana mwanangu.
Ah, mimi unajua hizi, sikiliza, wafanya biashara wengi wanachokosea mandizi wanafunika.
Njoo, njoo Ngosha. Njoo. Tulia hapo. Sogea.
Leta tikiti.
Haya matikiti ndio umesema bei gani haya?
Wacha sasa nikuhudumie ndugu yangu kwa sababu hiyo ni
Tulia Ngosha. Hili bei gani?
hilo ni 13 mzee.
Oa tulia ngosha.
13. Oa hili vipi omboi?
Ako nitakufanyieni 8,000.
Tulia Ngosha vipi?
Sasa mbona we
Tulia basi ngosha, vipi wewe?
Oa katakata hilo tule.
wajameni? Hamna shida kama mnatoa hela, kwani shida iko wapi? Mimi ni
Unataka sigara tu.
Ile yenyewe babu.
hilo limekomaa kabisa.
Tembeza.
Ile yenyewe.
Tembeza.
Ili tunaondoka nalo.
Haya nakwambia nimeyatoa Mgaraganza, unakufahamu sehemu wanakuita
Mimi nilikuwa naliangalia.
Naondoka nalo sio?
Mgaraganza Mwanza huko.
Tembeze kwanza feki.
Hebu kula kwanza chini. Sasa ngosha.
Baba.
Wewe usiwaze wala nini au sio?
Ah,
Wewe safi.
Wewe pamoja sana.
sasa we mzee, mbona sasa hela mjatoa? Ni wajameni.
Wewe.
Mbona sasa mjatoa hela wajameni? Sasa tunakuwa tunafanyana manini sasa?
Manezi nyashi. Wala. Kwa boya nini?
Sasa kwa kweli wajameni, serikali naangalia nini kuwakamata hawa vijana wawajibishwe, eh?
Oa mkatae tuondoke.
Mimi niko mwenye ofisi yangu kabisa, mtu anakuja ananiletea utemi. Wajameni, mashukuru mageni hayo kabisa. Sasa kale katikiti wa nyi vijana nawaambia nitakuja nije niwaloge nyi washenzi wakubwa nyinyi. Hivi wameenda au watarudi tena? Maana kuna kamoja nimeona kako na lipisu hilo. Mi wasingekuwa na visu wale, mi ningewafuata washenzi wakubwa, watoto wadogo hawana hata ndevu wananitishia mimi. Sema tu walikuwa na silaha, tatizo hili.
Kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu sisi. Wewe ni nani usipate wokovu? Tumkimbilie Yesu Kristo, tumkimbilie Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yetu. Bwana, mama, Mwenyezi Mungu akakupe ulipopunguza. Mwenyezi Mungu akakujazia ulipopunguza. Ni wachache mno wanaoelewa neno la Mwenyezi Mungu. Mama mkubwa kama wewe, mwenye makamo kama yako, unaelewa nini kinafanyika. Nipo kwa ajili ya kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Umeguswa na neno la Mungu, umetoa sadaka. Mwenyezi Mungu akubariki mamangu. Mwenyezi Mungu akazibe ulipozibiwa. Nashukuru kwa jina la Yesu utaenda kubarikiwa. Asante, kaendelea shughuli yako. Ndugu mpendwa, mkimbilie Mungu wako kuwa mwokozi wa maisha yako. Yesu Kristo yupo kwa ajili yetu. Mfuate Yesu Kristo wawe mwokozi wa maisha yako. Mfuate Yesu Kristo, njia ya kweli na ya uzima, njia ya kweli na ya uzima. Wewe ni nani? Tumkimbilie Mungu, bado ni mapema mno, bado ni mapema mno. Tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo.
Baba, oya. Funga bibi yako. Funga, nakwambia funga, funga kweli babu.
Oa mchungaji leo alikuwa na maokoto.
Zingatia. Shika kwanza. Shika tikiti. Unafanya kazi ngumu ujala mpumbavu wewe. Tulia, umekula mimi nimekuona unavyokula kula tikiti.
Alafu likote mimi nisema nalitaka hili.
Tangu juzi nakwambia lokoti sina nalitaka. Wewe siku ile kwanza umekimbia nini babu? Sasa leo toa ile koti. Yaani kiwo, sisi ni namba chafu popote si kambi.
Toa koti, shikie.
Unampa nani nishakwambia ushike?
Shika hii. Shikie kwanza.
Toa, unatoa mkono mmoja baada mwingine.
Toa koti. Hiyo Biblia itunzeni jamani.
Navua.
Biblia yako tunakupa oa.
Oya. Ha?
Oa.
Mbona dharau?
Changamka basi mchungaji, vipi?
Unadharau kumbe.
Toa sweta.
Changamka basi. Baba vipi? Oh, si kitaa chote tushachafua wanatujua.
Hapo mchungaji wa mchongo wewe.
Sawa. Wewe juzi nakwambia lete koti unatuzingua zingua.
Mchungaji kweli wewe.
Ulichokimbia juzi nini?
Inuka basi.
Sasa, oya, umesikia ile eneo lote?
Oa wewe tulia. Oa sikia. Mdogo juzi kati kesho kutwa hapo ana shughuli Green City. Mimi sina shati la kuvaa. Oa nige shati mwanangu.
Nakuvulia.
Oa tulia wewe vipi?
Nakuvulia babangu.
Haraka.
Tulia.
Changamka mchungaji vipi?
Mchungaji dogo tapeli tu.
Afu mchungaji kweli wewe mwanangu?
Mchungaji gani? Sando zenyewe unavaa kweli za Yesu ili tukuamini, au sio?
Mchungaji wewe. Changamka mchungaji vipi wewe mchungaji wa mchongo?
Navua jamani.
Sawa.
Sasa sikia nakupa misondo.
Tulia tulia wewe. Ana zingine huyo.
Ishamsoloa huyo.
Mchungaji ana simu.
Shapita.
Inuka.
Nakupa tumpe misondo kwanza. Sawa.
Inuka mchungaji.
Oya, hii market yote sisi ni yetu, afu sisi watawala. Sio unaelewa?
Unapohubiri kwenye hiki kitaa lazima
Sawa.
Sawa, naelewa.
ukutane na sisi mamemba.
Oya, si namba cha.
Namba cha.
Shaelewa? Siku zile ukatukimbia ukajiona mjanja.
Hapo kutana sisi jua umekutana watu fulani hivi yani kiasi kwamba ni lazima upotee. Sasa nakupa hiyo hapo ya mwisho, umeelewa? Sisi ndio tunachukua sadaka, ila wewe kazi yako kuhubiri.
Oa sikia. Oa. Na mimi nataka niwe mchungaji. Oa nige na hii kwanza. Kamilisha.
Navua baba.
Oa.
Navua baba.
Sema nini?
Changamka.
Tafaza.
Oa tulia tulia. Oa hii mimi nachukua.
Tafaza. Subiri kwanza.
Navua baba.
Tafaza.
Changamka.
Navua baba.
Huyu mchungaji kama mzinzi huyu.
Oa hapo mchungaji huyu mchungaji kweli huyu.
Navua babangu, navua.
Wewe mchungaji wewe. Changamka.
Changamka basi babu, vipi?
Wachelewesha mjomba. Utatulipa.
Jamani Mungu peni.
Vua suruali.
Yelele mama, yelele mama, ay. Ah, mtoka tunaibiwa mchana kweupe, mtoka tunabebewa mpaka na mke, yeah. Ndugu wanagombana, marafiki wanatukanana, mchungaji kura kondoo wa Bwana kwake haina hiana.
Yule mtoto mzuri sana yani. Yaani jina lako linaendana na wewe mwenyewe ulivyo.
Unaniona kwanza mimi
Yeah, alafu kiachana na hivyo mbali na hapo. Yaani wewe mazingira yako upendezi kukaa hapa ujue. Wewe lazima niondoke na wewe twende Dar.
kweli jamani. Kwa hiyo na mimi nitaenda mjini, yaani nitakuwa mzuri zaidi ya hapa eti.
Wewe mzuri, wewe kwanza mzuri. Sasa mzuri zaidi hapa mamangu, usijali.
Ah, jamani,
Muda huu tunavaa vijora, tunakuwa na washamba wale. Sasa kule unakuwa unapiga ile mipigo ya kina Wema Sepetu.
yaani
Sasa unaona kina Wema Sepetu mapigo yao wale nini makeup nini. Sasa tulia.
jamani,
Sasa mimi ndo naenda kukupeleka mazingira yale.
sema nini? Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda siku nyingi, lakini nilikuwa naogopa kukwambia.
Kweli?
Alafu yule ndugu yako mnafiki yule,
Ah, mtoto utaniua wewe. Nani? Achana naye yule mshamba tu. Unaelewa? Mimi ndo yule mimi ndo nimemfundisha maisha.
yaani
Sema sasa yeye alifeli kunisikiliza ndo maana akahamia huku kijijini huku.
kweli,
Sema nielewe?
yaani
Wewe mtoto mzuri bwana, hapana kukaa huku bwana. Au sio bwana?
Yelele mama, yelele mama, ay, ah,
unajua tarehe 25 kuna kipato fulani tunafanya kwa ajili ya rafiki yetu.
Ah.
Yaani nilikuwa na shida na ila neno kijora na vindara vipya.
Na upendeze na wewe mwenyewe uwazidi.
Yeah.
Uhakika mwanangu hapo.
Sasa kutokana na mazingira yao mtoto mzuri sana ujue, alafu akasema
Oya wewe, sikia kwanza. Oya bisho. Bisho nilikwambiaje?
nini kaka?
Inuka. Wewe si ndo rafiki yake na cheupe?
Jamani. Ndio mie yule pacha wake.
Au sio? Wewe unajua nani huyu?
Huyu dadangu kaka shemeji kaka.
Unajua nani? Oya wewe, unajua nani huyu?
Huyu dadangu shemeji mjomba wake dada.
Njoo. Njoo. Oya wewe.
yelele mama,